Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mwanzo mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana. Lakini baada ya mwanadada hapa namzungumzia dada wa taifa bana Mange Kimambi kufunguka mazito juu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Wema Abraham Sepetu bana amemsamehe Whozu na kurudisha mahusiano kama zamani, kwa maana kwamba wameanza ukurasa mpya bana. Kauli hii ambayo ameitoa mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi bana imezua mijadala mingi sana baada ya hawa Whozu na mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kurudiana. Ni kauli ambayo imeibua mijadala mingi sana, kuzua mizozo kwa mitandao hii ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile dada wa taifa ameingilia mapenzi ambayo hayamuhusu bwana. Kama wawili wameamua kurudiana, yeye ni nani ambaye atakayezungumza? Ni nani? Kama Wema Abraham Sepetu ameshindwa kumsikiliza hata mama yake mzazi, yeye ni nani ambaye atakayesikilizwa? Na tunafahamu ya kwamba urafiki wao yeye na mwanadada Wema Abraham Sepetu umekuwa ni urafiki wa kinafiki, na hii ni kutokana hata juzi kati hapa tuliona Wema Abraham Sepetu alimwomba msamaha mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi, na Mange Kimambi kusema kwamba amemsamehe lakini hataweza kurudisha urafiki. Kwa hiyo kama ameshindwa kurudisha urafiki na Wema, ndio nadhani kwamba atamsikiliza. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amezungumza mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi, huenda Wema Abraham Sepetu bana hakukisikiliza na wala hasikisikilize tena, kwa sababu kama ameshindwa kumsikiliza mamake mzazi, sidhani kama kuna mtu yote ambaye anaweza akamsikiliza mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ni jambo ambalo linaendelea kuzua gumzo na mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kurudisha mahusiano yake na mpenzi wake, hapa namzungumzia chibaba wake bana Whozu, kwa sababu walipanga mambo mengi sana. Ikumbuke kwamba Whozu bana na Wema Abraham Sepetu bana walipanga mambo mengi, kwa maana kwamba tulimsikia Whozu alizungumza kusema kwamba alipanga kumpatia ujauzito mwanadada Wema Abraham Sepetu, na hiko ndicho ambacho kinamfanya Wema Abraham Sepetu bana kuadaika na bwana mkubwa Whozu, kwa maana kwamba anaamini Whozu ndio mwanaume pekee ambaye atampatia ujauzito, na ni swala ambalo linamsumbua muda mrefu sana Wema Abraham Sepetu, japokuwa mashabiki wamesema kwamba Wema bana amekuwa akidanganywa kama mtoto na bwana mkubwa Whozu. Whozu ndio umri mdogo, lakini tunaona kwamba umri wake Whozu ameweza kumdanganya mwanadada Wema Abraham Sepetu, na ndio kile ambacho kinazungumzwa kusema kwamba mwanamke bwana ni mtu ambaye rahisi sana kumwamini mwanaume endapo kama ameishi naye na kudanganywa baadhi ya mambo. Kwa hiyo kulingana na hiki ambacho kinaendelea bana, kimeendelea kuzua mijadala mingi sana, lakini kubwa zaidi ni ile ambalo amelizungumza dada wa taifa Mange Kimambi kumzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya kurudisha mahusiano yake na bwana mkubwa Whozu ambaye ni chibaba wake, kwa maana kwamba ameona kama vile anadanganywa hivi bana. Labda nikusogezee tu kwa faida yako mpenzi wa Bio Media caption ambayo ameiandika mwanadada hapa namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi juu ya mwanadada Wema kurudiana na bwana mkubwa Whozu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Labda huenda ikawa labda hukuenda kwenye akaunti au ukurasa rasmi wa mwanadada hapa namzungumzia Mange Kimambi, huenda kuona kile ambacho kimeandikwa. Sasa na kusogezea tu kwa faida yako ili uelewe ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi juu ya mahusiano ya Wema Abraham Sepetu baada ya kurudisha penzi lake na chibaba wake, hapa namzungumzia Whozu bana. Ni kitu ambacho kina trend sana baada ya caption ambayo ameandika mwanadada Mange Kimambi. Amefungua kuzungumza kusema kwamba Wema Abraham Sepetu kiukweli ni dada ambaye nilikuwa na kuheshimu sana na naamini maamuzi yako, lakini kwa hiki ambacho umekifanya from today nafuta kabisa urafiki wetu, pia nafuta kabisa uaminifu kwako, kwa sababu niliamini utanisikiliza kutokana na kile ambacho wewe mwenyewe ulinitumia picha juu ya hiki ambacho kinaendelea, na nikakwambia kukusii kabisa kwamba huyo sio mwanaume. Kama umekosa wanaume basi nikutafutie mwanaume kutoka Marekani, na ukanijibu ya kwamba uko tayari kupokea mwanaume kutoka Marekani na Tanzania, itakuheshimu. Sasa umeamua kurudisha mahusiano kwa mwanaume ambaye amekuwa akiudhalilisha mitandao kwenye mitandao, yeye na mpenzi wake, wakikusema kwamba wewe ni tasa uzai, wakisema kwamba utafute mwanaume wa kuwa naye ambaye ataendana na wewe, kwa maana kwamba yeye Whozu umri wake na wewe tofauti. Sasa umeamua kupuuza haya yote ambayo nilikwambia, ukaona urudie matapishi ambayo yananuka kwa namna moja au nyingine kwa upande wako, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanakuzungumza sana kwa mitandao ya kijamii. Kiukweli nimedharau sana kwa hiki ambacho umekifanya. Labda tu niseme ya kwamba siwezi kuingilia halmashauri ya kichwa chako, lakini na kuahidi ya kwamba ulichokikaribisha kitakuja kukudhuru muda sio mwingi, na unachokiwaza sidhani kama kitatokea kwa upande wako, kwa maana kwamba huu ujauzito ambao unategemea kwamba Whozu atakupa, sidhani kama atafanya hivyo. Kama wanaume wengi wameshindwa kukupatia ujauzito, basi fahamu ya kwamba huyo Whozu sio mwanaume ambaye anaweza kukupatia ujauzito. Mbadala wake nilikupatia mwanaume ambaye angeweza kukupatia wewe ujauzito kwa namna moja au nyingine, mngeweza kuishi maisha ambayo mwanaume kwanza angekuwa mwanaume peke yako. Kushia bwana na bwana ambaye ameshazaa na mtu mwingine ni ngumu sana. Nadhani ya kwamba hiko ambacho kimekutokea, nadhani ya kwamba sio muda mrefu kitakutokea tena, kwa sababu Huyo mwanamke hawezi kumwacha mume wake hivi hivi anamuona ukiwa naye. Kwa hiyo kama ulivyofanya kumchukulia na yeye atamrejesha, na ndio maana mara ya kwanza alitumia ndumba kumrejesha. Kwa hiyo usizani kwamba ndumba zake zitaisha, kwa sababu kwa mitandao yenu ya kijamii huko Bongo lazima atapokea maneno mengi sana watu kumkejeli. Kwa hiyo usizani kama anaweza kukubali hizo kejeli, na anaona kabisa kwamba mume wake unaye wewe, kwa hiyo atamrejesha tu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho umekifanya umerudia matapishi ambayo kiukweli atakuja kudhuru hapo baadaye. Haya ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi na kuahidi ya kwamba hataweza kurejesha urafiki yeye na Wema kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu Wema amekuwa kumsikiliza mwanadada Mange Kimambi na kumrudia bwana mkubwa Whozu. Hii ni baada ya picha ambazo zinaonekana kwa mitandao ya kijamii baada ya watu kushare kuonesha kwamba Wema Abraham Sepetu bana amemrudia Whozu na kumsamea yale yote ambayo yametokea. Ni jambo ambalo limemuumiza sana mwanadada Mange Kimambi mpaka kuamua kufunguka kauli kama hii, kumchana makavu mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa alichokifanya sio kitu sahihi kabisa, na anaahidi ya kwamba hiki ambacho amekifanya kitakuja kumrudia siku si nyingi na ataachana tu na Whozu kwa mara nyingi. Sidhani kama ataweza kurudiana naye tena endapo kama ataachana naye kwa mara nyingine. Ni jambo ambalo linaendelea kuvuta hisia za watu wengi sana kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Yes, bana kubwa zaidi naomba nimekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi bana imeonyesha kama vile kuchukizwa na uamuzi ambao amefanya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kurejesha penzi kwa bwana mkubwa Whozu. Ni tukio ambalo linaendelea kumake headline na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hii ya kijamii juu ya hiki ambacho kinaendelea. Unadhani kwamba Wema Abraham Sepetu bana kurudisha penzi na bwana mkubwa Whozu, unahisi kwamba penzi lao litadumu, au unadhani kwamba haya yote ambayo yanaendelea ni trending tu ambazo watu wanajipatia umaarufu baina ya Mange Kimambi, Wema Abraham Sepetu pamoja na bwana mkubwa Whozu, especially kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba wasanii wengi sana kurejesha mioyo yao kwa Mungu wao, kufanya toba ili wasamehewe makosa yao. Unadhani kwamba hizi ni trending tu au ni kweli mwanadada Wema Abraham Sepetu amerejesha mapenzi yake kwa bwana mkubwa Whozu? Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kazi zile ambazo zinakuwa na trend Bio Media. Kitu tunachoomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, na pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.